Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need. Ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa pili 2022, bado tukiwa kwenye mwezi wa wapendanao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambaye ni mkurugenzi anayemiliki vituo vya uzalishaji ama wa usambazaji wa habari, hapa nazungumzia radio na TV. Hapa tunamzungumzia Majizo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha kama sehemu ya kushare upendo kuelekea kupitia mwezi wa wapendanao, ambao picha hiyo imeambatana na maneno yafuatayo na nukuu: "It seems to be like yesterday, siku ile tulipoamua kwenda kwenye madhabahu na kufanya hili jambo liwe la kitakatifu na utukufu kwa Mungu aliyehusu yote. Baada ya mwaka mmoja wa ndoa, napokea swali kutoka kwa wadogo zangu wakiniuliza, kaka, ndoa vipi? Tuoe?" Bila shaka yoyote na wajibu kama mmependana na kama kujuana vizuri na kuelewana, oaneni. Ndoa ni jambo jema sana unapokuwa na mtu sahihi kama niliyemuoa mimi. Yani hapa kimaanisha mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth Lulu. Majibu hayo yote kwa sababu mke wangu Elizabeth ni mke mwema hapa duniani na wapenda. Asante, kamtage Elizabeth, ambapo kwa hivi sasa unapozungumzia wawili hawa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano kwa kipindi cha muda mrefu kidogo, na mahusiano yao yameweza kuzaa matunda baada tu Elizabeth Michael kupata mtoto ambaye baba yake ni Majizo. Na chini ya posti hiyo pameonekana kuwa na comment ya Elizabeth akireact ama kushukuru kwa ujumbe huu ambao ameshushiwa na mpenzi wake, akiandika hivi: "We get this kwa neema ya Mungu Baba. Sasa fanya mpango wa bango hata hapo EFM." Na katika sehemu ya bango, baada tu ya trending ya mwanadada Zamaradi kumweka mume wake ama mpenzi wake bango sehemu ya siku ya wapendanao duniani, basi naye pia ameweza kuweka kibwagizo kama sehemu hiyo. Basi tukumbushane tu kufahamu ndani ya mwezi wa wapendanao, hasa kupitia siku ya wapendanao ilikuwa kwa vipi na jinsi gani, kwa maana watu wengi wameshindwa kutambua nafasi na sehemu muhimu za kutoa vipaumbele katika mahusiano ili kuweza kudumisha mapenzi. Siku ya wapendanao inafahamika kama ni siku ya tarehe 14 ambayo ikifikapo mwezi wa pili dunia nzima huadhimisha siku hii kama sehemu ya wapendanao. Na historia tu kwa ufupi ambayo inatujuza kupitia siku hii ni kutokana tu hapo zamani palikuwepo na, nazungumzia kipindi cha karne ya tatu huko Roma, palikuwepo na Padri Valentine. Baada alikuja kuheshimika baada tu ya utakatifu wa tarehe hiyo ya siku ya wapendanao duniani, ambayo siku hiyo inasemekana iliadhimishwa kupitia jina lake, na yeye ndiye mwanzilishi ama chanzo cha siku hii. Kwa maana palikuwepo na mfalme Claudius wa pili aliweza kuweka sheria ya kupinga kwamba askari hawatakiwi kuoa, kwa maana akiamini askari ni mtu ambaye anahitaji kuwa na nguvu nyingi na kuendeleza katika majukumu ya kujenga taifa. Hivyo endapo akioa basi ataepukana ama hataweza kuwa na nguvu kazi ile ambayo anapaswa kuwa nayo. Hivyo padri ambaye alikuwa anafahamika Valentine aliweza kupinga sheria hiyo kwa kimya kimya, baada tu ya kuweza kuwafungisha baadhi ya watu ndoa ya kimya bila Padri Claudius wa pili kufahamu. Baada ya kuja kufahamu, aliweza kutoa amri ya Padri Valentine aweze kutolewa duniani. Na baada ya kusikia hivyo yeye aweze kufungwa. Na baada ya kusikia hivyo yeye aliweza kuchukua hatua ya kuandika barua, na mwisho wa barua hiyo ilikuwa ina ujumbe ambayo ilikuwa inaelezea kwamba Happy Valentine kama sehemu ya siku ya wapendanao. Ilikuwa ni sehemu ya ishara ya upendo, na toka siku hiyo watu wengi walikuwa wakienda kumtembelea gerezani, walikuwa wanaenda kumsalimia huku wakijawa na message ama ishara za upendo. Na ndipo mpaka hivi leo tunavyofahamu kwa siku hii ya wapendanao duniani. Watu wengi wamekuwa wakiingia kwenye mkanganyiko na kushindwa kutambua sehemu ama vipaumbele muhimu katika mahusiano ambavyo vinaweza kujenga familia bora. Kuweza kufahamu mambo mengine zaidi, basi endelea kubaki nasi hapa BinaTv kuweza kupata mob info na taarifa nyingine mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment channel YouTube BinaTv. My name Boniface Mapwele, follow me, I follow you back.